Samson. Tutaangalia jinsi ambavyo miili yetu inafanya kazi ya kuzuia damu kutokutoka baada ya kupata majeraha. Inaitwa clotting mechanism within the body. Lakini pia tufahamu kwamba clotting mechanism inahusisha vitu vingi. Cha kwanza inasababisha vaso ku constrict, yani maana yake ku tight, lakini pia inakuja na kusababishia zile fibrin ambayo kwenye inactive na ni enzyme ambayo ipo kwenye active form ku convert enzyme ambayo kwenye inactive form na kutoa fibrin, ambayo fibrin tunaipata ambayo inakuja na chemical interaction kwenye kidonda. Na ndio ukiangalia sana sana ni kwamba unakuwa na kama usafani unakuwa unakuja kama una rangi kama ya njano njano kwenye kidonda, ile inaitwa fibrin. Lakini pia ina involve kitu kinachoitwa platelet ambayo ni chembe sahani ambayo inakuja inafanya nini, inashikamana kwenye kidonda chako ili kuzuia damu kutoka. Lakini pia unajua unatakiwa kwanza kwamba ufahamu kwamba damu ni kimiminika ambacho kinafanya kazi kubwa sana. Kwanza kinasafisha virutubisho, lakini pia kinasafirisha oxygen ndani ya mwili. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kazi ya damu na ujue kwamba ninapozuia damu ninasababisha cha kwanza nutrient ambazo kwenye damu kutokutoka, lakini pia unapaswa kufahamu kwamba oxygen ambayo iko kwenye damu isitoke kutoka nje. Lakini pia tunapaswa kufahamu kwamba huyu mtu amepata jeraha. Alipopata jeraha, hizi platelet ni chembe sahani zikaja zikashikamana kwenye kidonda. Ziliposhikamana kwenye kidonda ambayo ni platelets zikaconvert kwenye, likatoa kitu kinaitwa thrombokinase, ambayo thrombokinase ika kama catalyst. Lakini thrombokinase ikasababisha conversion ya prothrombin ambayo imetoka kwenye vitamin K kwenda kwenye thrombin ambayo kwenye active form, ambayo ikaja ikatoa fibrinogen, ambayo fibrinogen sasa ikaja ikatoa kitu kinaitwa fibrin, na ndio maana sasa ikasababisha clotting mechanism hapo. Kwa hiyo tunajua ni mechanism moja ndefu sana, it's a very long mechanism. Lakini pia unatakiwa ujue kwamba the clotting action sasa hapa mfano hivi vaso yako imepasuka au tissue imepasuka, vaso inaweza kuwa ni artery au vein imepasuka, lakini baadaye sasa ilipopasuka vitamin K kutoka kwenye ambayo ika convert prothrombin ika kama activator, kama catalyst, na calcium ion ikasababisha inaitwa thromboplastin, ambayo thromboplastin ikaja kama catalyst ika convert prothrombin ambayo kwenye inactive form kwenda kwenye thrombin ambayo kwenye active form. Lakini pia thrombin ika kama catalyst ambayo ili convert fibrinogen ambayo kwenye soluble kimiminika kwenda kwenye fibrin yenyewe ambayo ni insoluble in nature. Lakini pia ujue kwamba mchoro mwingine kwamba huyu mtu amepata ajali. Alipopata ajali huyu mtu, cramp platelet ama chembe sahani zikaja zika came into action kwenye kidonda zikagandamana. Zilipogandamana huyu mtu ile platelet ama chembe sahani zikatoa thrombokinase kutoka kwenye vitamin K ika conversion kwenye prothrombin ika kama activators au kama catalyst. Hii platelet ika release thrombokinase ambayo ilifanya conversion ya prothrombin kwenda kwenye thrombin. Lakini baadaye thrombin ikaja ikatoa fibrinogen, ambayo fibrinogen ilikuja kwenye fibrin, na ndio unaona kuna kama kuna usaha fulani wa njano njano, ile inaitwa fibrin. Na hutakiwi itoe kwa sababu unapoitoa unasababisha ile fibrin kutoka na mwili kuanza kufanya mechanism upya. Sasa huyu ni vaso yako, labda ni mshipa wako wa damu umeathirika. Ulipoathirika mshipa wa damu, hii vaso sasa yako ikafanya nini? Ika contract. Vaso hiyo contract, hii platelet sasa zikaja zika came to action, zikaja zikagandamana kwenye kidonda chako. Zilipogandamana kwenye kidonda chako, hii fibrin ikaja ika clot. Narudia, ukiona usaha wa njano upo kwenye kidonda, hiyo sio uchafu, hiyo ni fibrin ambayo imeconvertiwa kutoka kwenye fibrinogen ambayo ni active form kwenye fibrin ambayo imekuja kwenye came to action. Hautakiwi kuitoa. Nyingine, mechanism of the blood coagulation. Blood clotting take place in essential step. Ya kwanza inafanya formation of prothrombin activators, prothrombin activator catalyst conversion of prothrombin into thrombin. The thrombin acts as the enzyme to convert the fibrinogen into the fibrins, ambayo ni like the enemy platelet blood cells and plasma to form the clot itself. Kwa hiyo ni michoro yenyewe iko inajielezea na hapa panajielezea vizuri kwamba mechanism nzima inavyokuwa. Lakini baadaye formation of prothrombin activators, trauma to the tissue, trauma to the blood or contact to the blood with the damaged endothelial cell leads to the formation of prothrombin activator. Kwa sababu kuna there are two basic pathway, intrinsic na extrinsic. Lakini tunapaswa tujue kwamba miili yetu.